Msijaribu Wakenya tafadhali, kwa sababu Wakenya wanajua. Do not try Kenyans by purporting to increase fuel prices tafadhali. Mafuta inashika economy ya Kenya, manufacturing na kila kitu. It will be wrong for the government to increase mafuta ililetwa awali, wa increase bei wakisema Iran. Serikali kuu nayo waache renovation ya hizi maofisi kubwa kubwa, wawekelee bilioni 10 juu ya meza. 30 billion shillings is enough to make day secondary school free and totally free in the entire Kenya and subsidize the boarding schools. Wazazi waachwe wakilipa only the boarding element of the school. It is possible. Number 2, katika hiyo mambo ya elimu, nimesoma ya kwamba it has been pronounced in our courts that the government of Kenya vile inafanya maneno ya kuajiri walimu katika internship, koti imesema hiyo haifai, na ni court, our judiciary. And therefore I am calling upon government kuonyesha tunaheshimu sheria. We must allocate money now in the current supplementary that is ongoing to confirm all the JSS, all the 44,000 JSS interns wakuwe confirmed into permanent and pensionable terms without waiting and without delay. Kwa sababu hatuwezi kuwa na mwalimu analipwa shilingi 17,000 ambaye ni graduate. Haifai hiyo maneno na haifai kuruhusiwa. Jambo la tatu, nataka niseme vile nimesema hapo awali. Every mid of the month tunapata review ya bei ya mafuta. Na nataka niongee na EPRA na serikali kuu. EPRA, msifikirie Wakenya hawajui, wanajua. And si mnajua? And number 2, nyinyi wenyewe kama serikali, you have come in the open to say that there is no ship that has docked into Kenya carrying fuel products since the instability in Iran. And therefore it is obvious that mafuta ambayo iko Kenya was imported through the prices before there was instability in the Middle East. So we are calling upon you as EPRA and the national government. Do not try Kenyans by purporting to increase fuel prices and blaming it on Iran. You cannot have your cake. You cannot have your cake and eat it. Mafuta ikiteremuka bei, wa Kenya huwa inachukua kama miezi 2 mafuta kuteremuka. Vile mambo ya Iran imekuja, it is only 14 days since maneno ya Iran ianze. And within those 14 days, there is no ship imeleta mafuta Kenya. Kumaanisha ile iko Kenya ililetwa na bei ile ya chini. Msijaribu wa Kenya tafadhali. Kwa sababu wa Kenya wanajua. Do not try Kenyans by purporting to increase fuel prices tafadhali. Mafuta inashika economy ya Kenya, manufacturing na kila kitu. It will be wrong for the government to increase mafuta ililetwa awali, wa increase bei wakisema Iran. Ya mwisho kabisa, democracy in Kenya, one of the tenets of our democracy is for people to have a free voice. That you can come here as far as hautukani mtu, useme mambo yako because uko na uhuru. And there is a trend in Kenya that is extremely worrying, which I call upon all the leaders, tafadhali tuangalie hiyo maneno. That now in Kenya, the government inajaribu kuumiza media houses na njia ya kutolipa wao pending bills ambazo wanadai serikali through advertisements. And the government and the leaders of government are starving our media houses the pending bills because they want them to collapse. They are also starving them of businesses from government, channeling only to where they have interest, so that media houses can collapse. So that after imminent collapse, they then offer buyout bids.
To buy our media houses. That as we talk today here in Kenya, our three main newspapers, two of those now main newspapers are now tabloids of this administration because they have been bought through stakes and shares. That Kenyans wake up in the morning kusoma gazeti. Na hiyo gazeti, kati ya zile tatu, Kenya inajua gazeti tatu. Already mbili ni tabloids ya wenye wako katika uongozini. Let us let media to be an instrument of democracy. That out of the four major TV stations in Kenya, can you imagine? Actually, out of five major TV stations in Kenya, that now two of them are now voices of propaganda of this administration because they have been bought. And I'm calling upon you, if you want to do a transaction in Kenya, don't bother hiding through a nationality of another country. Just buy what you are buying with your name. Tusikuje kunaambiwa kuna kampuni hapa inanunuliwa sijui na mtu wa Uganda, sijui wa Tanzania. Wakenya wanajua sio Mtanzania bwana. Wakenya wanajua ni Mkenya. Na hata wanajua ni Mkenya mgani. So tafadhali, siku hizi hakuna Wakenya wa kuhadaa na story propaganda. Say it as it is. Fox News kama ya US inajulikanaga ni ya Republicans. CNN and Warner Brothers Discovery, people know they support Democrats. Even now in Kenya, if you buy a media house and you are a politician, and especially you are a politician who is sitting already in a country, in a position, sema tu umenunua, hatuna shida hata ukinunua, lakini hata Wakenya wajue wakisoma gazeti ni handwriting yako.